Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, ahibati fillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakia rehema kipenzi chetu, mwalimu wetu, shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukurani za dhati kwa Allah Tabaraka wa Taala ambaye kwamba ametujalia tukawa miongoni mwa wale ambao kwamba wamekwenda kujikusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu si uwezo wetu wala si nguvu zetu wala si ujanja wetu, bali ni taufiki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna na wangapi na wangapi na wangapi ambao kwamba walitamani wakati kama huu kuwa sehemu kama hii, lakini kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hawakujaliwa. Lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia tukawa ni wenye kujikusanya sehemu kama hii. Lengo na madhumuni ni kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukifuata ule mfumo ambao kwamba alituambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tuko katika kukumbushana ndugu zangu Waislamu. Pili, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia pekee itakayomfanya mwanadamu aweze kuingia nyumba ya amani, nayo ni pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuafikie tuwe miongoni mwao. Ama khutba yangu ya leo, ndugu zangu Waislamu, nitazungumzia juu ya swala zima la ad-dinu al-muamala. Dini ni muamala. Ni muamala gani ambao kwamba tutauzungumzia hapa ndugu zangu Waislamu? Ni muamala ambao kwamba uliokuwa mzuri, ni muamala ambao kwamba wewe kama Muislamu, wewe kama binadamu, uko na binadamu wenzako katika huu ulimwengu, vipi waishi nao katika huu ulimwengu? Uko na ndugu zako wa Kiislamu, vipi waishi nao katika huu ulimwengu? Uko na ndugu zako ambao kwamba si Waislamu, vipi waishi nao katika huu ulimwengu? Ndugu zangu Waislamu, uko na majirani zako, vipi waishi nao katika huu ulimwengu? Ndugu zangu Waislamu, uko kwenye biashara zako, vipi unaamiliana na watu katika biashara zako? Ndugu Waislamu, uko katika mihangaiko yako ya kilimwengu, vipi unaamiliana na watu katika hiyo mihangaiko yako katika huu ulimwengu? Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Hujurat aya ya 10, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu, ni watu wamoja. Fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni islah, patanishaneni katika huo ndugu wenu, la'allakum turhamun, huenda mkafanya hivyo mkawa ni wenye kurehemewa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba sote ni ndugu, sote ni kitu kimoja.
Katika huno undugu, kiasi ya kwamba tushikamane katika kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni kitu kimoja, wala tafarraqu, wala tusifarikiane. Leo katika akili zetu, katika fikra zetu, tumetosheka kwamba dini ni kuswali sana, dini ni kufunga sana, dini ni kutoa zaka sana, dini ni kwenda hija sana. La, tusitosheke kwamba dini, ndugu zangu Waislamu, ni kuswali sana, ama dini ni kufunga sana, ama dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikia wewe ni tajiri, ukawa ni mwenye kutoa zaka sana, ukawa ukajiona wewe ndio mwenye dini kamili. La, ad-dinu almuamala, dini ni kuamiliana. Baada kwa wewe ni mwenye kuswali sana, baada kwa wewe ni mwenye kufunga sana, baada kwa wewe ni mwenye kutoa zaka sana, baada kwa wewe ni mwenye kwenda hija kila mwaka, rudi jiangalie muamala wako na ndugu zako Waislamu. Rudi pima, jiweke katika mizani muamala wako na wasiokuwa Waislamu, muamala wako na majirani zako, muamala wako katika jirani yako. Leo utakuwa ni mwenye kuswali, ni mwenye kufunga, ni mwenye kutoa zaka, ni mwenye kuhiji, lakini wewe na jirani yako hamuelewani. Wewe na jirani yako hamupokezani kauli. Vipi waswali? Vipi wafunga? Vipi watoa zaka? Vipi waenda hija ikiwa hauna muamala mzuri na jirani yako, ikiwa hauna muamala mzuri na Muislamu mwenzako, ikiwa hauna muamala mzuri na ndugu yako? Okay. Na swala tuambiwa hakika swala ni yenye kukataza maovu. Vipi waswali ile swala yako imekamilika na huna muamala mzuri na ndugu zako? Vipi wafunga ile somo yako imekamilika na hauna muamala mzuri na jirani yako? Turudi tujihesabu nafsi zetu, ndugu zangu Waislamu. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu ajua ambalo kwamba yeye alitenda ama yeye alifanya ama muamala wake na ndugu zake Waislamu ama wasiokuwa Waislamu ama majirani zake uko vipi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wataawanu ala albirri wa taqwa, na msaidiane katika kufanya wema ama katika kuamrishana mema na kuamrishana katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, wala msishindane katika uovu na katika uadui. Tumekataza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusisaidiane katika uovu, tusisaidiane katika uchafu, tusisaidiane katika kujenga uadui, tusaidiane katika kufanya mambo mazuri, tusaidiane katika kuelekezana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusaidiane katika kuelekezana katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekuwa sisi binadamu, sisi kwa sisi ndio maadui, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema adui yetu ni nani? Inna shaytana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani kwenu nyinyi ndio adui, ndugu zangu Waislamu, na basi mfanyeni ni adui. Lakini leo imekuwa ni kinyume kwamba shetani ndio rafiki yetu, binadamu sisi kwa sisi ndio maadui. Muislamu kwa Muislamu hawapambani, wakionana wapishana ndia, jirani kwa jirani hawataki kuonana, urushiana uchafu kila sana wakati. Huu ndio muamala ambao kwamba watakikana, ndugu zangu Waislamu. Hii ndio zile swala zetu ambazo kwamba tunaziswali, hizi ndio zile sawabu zetu ambazo kwamba tunafunga, ndio zatuelekeza huku katika muamala mbaya wewe na Muislamu mwenzako.
Leo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia alipokuwa akiishi na wasiokuwa Waislamu, angalia rehema yake ilivyokuwa na wasiokuwa Waislamu. Kaifu Muislamu mwenzako, kaifu mtu ambaye kwamba umemtamka kalima la ilaha illa Allah, mwashia kalima moja, mwafaa mkae kwa sababu gani kwa Muislamu? Kaifu mtu ambaye kwamba wewe ni Ahmad, yeye ni Muhammad, twaingia tuswali msikiti mmoja, twafunga mwezi mmoja, twatoa zaka ile ile ambayo kwamba tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twaenda kuhiji nyumba ile ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafaa uishi naye kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Leo ingekuwa si huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wasiokuwa Waislamu, leo dini isingetufikia ndugu zangu Waislamu.
عليه
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya dawa, Mtume akipigwa, Mtume akitukanwa, Mtume akitolewa meno, Mtume nguo yake ililoa damu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha malaika wa majabali, akamwambia nini? Sema unalolitaka ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi tuwafanya unga unga hawa wasiokuwa Waislamu, lakini akaambia nini? Waateni, hakika wao hawajui wanalolifanya, huenda wakazaa vizazi ambao kama watakuja kunitambua mimi. Ndio hii dini ndugu zangu Waislamu, mpaka imetufikia sisi dakika hii ambapo kwamba tuitezea dini ilipiganiwa ndugu zangu Waislamu, dini ilitolewa jasho, dini ilitolewa damu ndugu zangu Waislamu. Leo sisi, mimi na wewe, tumelala, tukiamka tuko ndani ya dini, tuitezea dini ya Uislamu ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo angalia muamala wako wewe ndugu Muislamu na Muislamu mwenzako na mfanyakazi mwenzako na jirani yako. Leo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, hakuweza kunihusia mimi Jibril juu ya jirani mpaka nikadhania huyu jirani atakuwa katika fungu la kunirithi. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Jibril alimuhusia sana, hala hala jirani, hala hala jirani, hala hala jirani, mpaka Mtume akadhania kwamba huyu jirani atakuwa na haki ya kunirithi mimi ndugu Muislamu.
ربي وسلامه عليه.
Leo vipi wewe na jirani yako? Leo vipi wewe waishi ndani ya nyumba umjui hali ya jirani yako ndugu zangu Waislamu? Leo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia,
صلاة ربي وسلامه عليه.
la yu'minu ahadukum man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Huu ni muamala ambao kwamba Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha, atuambia yeyote yule ambaye kwamba atamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, falyakul khairan, basi aseme maneno mazuri, maneno matamu, au liyasmut. Lao amekosa maneno matamu, basi anyamaze, ndio kheri kwake yeye. Kwa nini mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha mdomo wako mzuri na mtu mwenye imani, kwamba lao utakuwa na imani kamili ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani kamili ya kuamini siku ya mwisho, hakuna wakati ambapo kwa mdomo wako utatoa maneno machafu.
ربي وسلامه عليه.
Saa zote mdomo wako utakuwa watoa maneno mazuri. Saa yote mdomo wako utakuwa wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imani yako imekamilika ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Kisha asema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Vile vile yule ambaye kwamba amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Yule ambaye kwamba atamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, vile vile amkirimu jirani yake, akae na jirani yake kwa uzuri. Huu ndio muamala ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ndugu zangu Waislamu.
ربي وسلامه عليه.
Imefungamanisha ukarimu wako na si yoyote ambaye kwamba atamkirimu jirani yake, ama si yoyote ambaye kwamba atamkirimu mgeni wake, Yule mwenye imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Kwa hiyo jitie katika mizani, ndugu zangu Waislamu, tujipime imani zetu. Je, zatupelekea katika kufanya haya mambo ama yatupelekea kinyume na haya mambo? Ndugu zangu Waislamu, leo tunajipiga kifua sisi ni waumini, leo tunajipiga kifua sisi ni Waislamu, lakini ukiangalia vitendo vyetu, ndugu zangu Waislamu, ni tofauti na inavyofundisha Uislamu, ni kinyume na inavyotaka Uislamu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo vipi wewe utakuwa na imani? Vipi wewe utakuwa Muislamu aliyekamilika ikiwa waenda kinyume na dini inavyotaka, ndugu zangu Waislamu? Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajipime nafsi yake, kila mmoja ajiangalie, mimi muamala wangu na ndugu zangu uko namna gani? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia vile vile, la yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani mmoja wenu ama hataamini mmoja wenu, hata yuhibbu li akhihi, mpaka ampendee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, yale ambayo kwamba anaipendea nafsi yake. Wewe wajipendea mazuri, wewe wajipendea vizuri, basi hutokuwa na imani kamili isipokuwa yale unayoyapenda kwa nafsi yako, basi umpende naye mwenzako. Wewe wapendewa kufanyiwa mazuri, wapenda kuzungumzishwa vizuri, wapenda mtangamano zuri, basi na wewe vile vile yale unayoyapenda katika nafsi yako ama kufanyiwa nafsi yako, basi vile vile uwe ni mwenye kuyapenda kwa mwenzako, Muislamu. Lakini leo malasaf, wewe binadamu ama mimi na wewe twatakikana mazuri kwa nafsi yetu, kila mmoja awe mzuri kwako, lakini wewe si mzuri kwa wengine. Na ndio hali ilipo. Ndio ile Waswahili wakasema, mtenda akitendewa huhisi kaonewa. Wewe ukifanya si lolote si chochote, hujali, lakini siku ukitendewa wewe basi hakuketiki, umeonewa, umedhulumiwa, umekadhaa, umekadhaa, umekadhaa nini. Leo umetendewa wewe, umehisi ile namna wenzako wanakuhisi wakati ukiwatendea, leo imekurudia kwako, na wewe hisi kama namna anavyohisi ndugu zako, ndugu zako Muislamu. Kwa hiyo ikiwa wewe watamani mazuri, ikiwa wewe wataka vizuri, basi vile vile mpendee mwenzako vizuri. Huwezi kuwa na imani ikiwa wewe wapenda vizuri unampendee mwenzako vizuri, ndugu zangu Waislamu. Leo ni wangapi katika Uislamu, ndugu zangu Waislamu? Ni wangapi katika sisi katika biashara zetu hazikamiliki biashara zetu isipokuwa urongo ndani yake? Wewe waona hujafanya biashara, wewe waona hujauza, ila ndani yake utie urongo, na utatia urongo, utauza, utamaliza kila kitu, lakini baada ya hapo angalia matokeo. Leo utamwona mtu mashallah, mtana mtana, siku siku afanya kazi, auza, lakini hana maendeleo, hakuna kipato chochote iliyopata. Kwa sababu gani? Katika biashara yake imekosekana baraka. Na baraka imekosekana vipi? Kwa ajili ya urongo uliotiwa ndani ya biashara. Utadanganya, mtu atashawishika, mtu atanunua, utapata pesa, lakini baada ya hapo, je, zile pesa zitakufaa? Je, zile pesa ni za maendeleo kwa Uislamu? Ndio utakuta sisi katika mujtama shida hazimaliziki, makero hayamaliziki, dhiki hazimaliziki, kwa sababu katika biashara zetu baraka imekosekana. Katika biashara zetu ile rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imepotea. Tupata pesa lakini hazionekani pesa hizo zaenda wapi. Twauza lakini hakuna faida inayopatikana katika biashara. Kwa ajili gani? Biashara zetu ndugu zangu Waislamu tumezijaza urongo. Leo lao mwanadamu atakuwa na imani kwamba mimi riziki yangu yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Riziki ni ile alonipangia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukasema mimi nitaka hapa dukani, kama riziki yangu ya Mwenyezi Mungu amenijalia basi itakuja. Na wallahi wa billahi wa tallahi, ndugu Muislamu, haipaliziki siku ile ile ila riziki yako itakuja. Lakini hatuna imani hizo ndugu zangu Waislamu, hatuamini kabisa kwamba hii ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ungekuwa mwanadamu ana imani kamwe kwamba hii ni riziki ama kila ambalo kwamba litanipata mimi natoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna mtu angetumia urongo katika biashara yake. Na leo vile imani zetu tuamini kwamba hii ni riziki haitoki kwa Mwenyezi Mungu, inatoka kwa mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu naye ametujalia kwamba sisi tuzidi kuamini kwamba riziki inatoka kwa mwanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia wewe umemwamini huyu kwamba huyu ndio mwenye riziki yangu, na Mwenyezi Mungu akajalia huyu ndio akuletea riziki yako, kukupoteza ama kukuonesha kwamba wewe umemwamini huyo, basi na wewe utakuwa na huyo. Lakini hii ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu ni sababu. Huyu binadamu aliyokuja kununua katika biashara yako, ndugu zangu Waislamu, aliyomtoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyomwelekeza ni Allah Tabaraka wa Ta'ala, kwa sababu sote hapa tuko chini ya milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twaenda kwa anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu ambaye kajipelekesha mwenyewe, na lao binadamu atajipelekesha mwenyewe, angejua tu baada ya hapo mimi nitafanya nini ama nitafanya jambo gani, lakini hakuna anayejua. Twapanga kitamaa za kibinadamu, mimi nikitoka hapa nitafanya kadhaa, nitarudi kadhaa, nitaenda kadhaa, lakini hakuna mwenye hakika kwamba baada ya hapa hiyo dakika ama hilo analolipanga litapata. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo katika biashara zetu, ndugu zangu Waislamu, tuondosheni urongo, tutumie ukweli, kisha tuangalie ile baraka Mwenyezi Mungu ataileta ama ataiondoa. Leo baraka imekosekana kwa sababu kumejaa urongo katika biashara zetu, ndugu zangu Waislamu, kwamba sasa binadamu amekuwa yeye kuswali sana, yeye ni mwenye kufunga sana, akawa ni mwenye kutosheka kwamba mimi nafunga, mimi naswali, mimi natoa zaka basi. Lakini tuambiwa kwamba dini ya hakika ni husnul muamala, dini iliyokamilika ni muamala mzuri. Ndugu zangu Waislamu, ni vipi utaamiliana na wenzako, ni vipi utafungamana mafungamano yako na wenzako wasiokuwa Waislamu na waliokuwa Waislamu. Ndugu Waislamu, hakika hii ni tabia njema, ndiyo sababu ama huu ni muamala mzuri, ndiyo sababu ya kumwingiza mwanadamu ama kumweka karibu mwanadamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho kiyama katika pepo, kama alivyotuambia mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam,
الله عليه وعلى آله الله عليه
inna ahabbakum ilayya wa akrabakum minni majlisa yawm al-qiyama husnul muamala, yule ambaye kwamba anapendekeza kwangu mimi ama yule ambaye kwamba atakuwa karibu na mimi siku ya kiyama ni yule ambaye kwamba atakuwa na muamala mzuri, atakuwa na tabia mzuri katika huu ulimwengu. Lao wewe utaishi katika huu ulimwengu na tabia mzuri na muamala mzuri, basi mtakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama.
عليه وعلى آله.
Leo tuambiwa hakuna kitu ambacho kwamba kitawaingiza watu motoni ama kitawaingiza watu peponi kama takwa Allah na husnul khuluq, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia njema ndio kitu ambacho kwamba kitawaingiza watu wengi katika pepo. Leo na hizi vitu vile ni vitu vile ambavyo kwamba ni lazima vifuatane. Huwezi kuwa mcha Mungu ukakosa tabia nzuri. Ikiwa ucha Mungu wako umekamilika, lazima utakuwa na tabia nzuri, na lao utakuwa na tabia mbaya, basi uchaji Mungu wako, ndugu zangu Waislamu, kuna mashaka. Kwa hiyo mwanadamu dini yake kukamilika ama dini yake kukamilika kisawasawa ni kuwa na muamala mzuri na wenzake na ndugu zake Waislamu. Leo wanadamu twaishi kwa kiburi. Leo binadamu Twaishi kwa kujigamba, tumesahau kwamba kunaye ambaye kwamba ametuleta katika huu ulimwengu. Leo binadamu ni dhaifu, ndugu zangu Waislamu. Leo piga taswira, angalia katika mujtama, fikiria ni wangapi tulikuwa nao katika huu ulimwengu, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana. Leo wameenda wapi? Kama huna wa kwako, basi angalia kwa jirani, angalia nchi jirani, ama angalia kwa wenzako, amepoteza wangapi na wangapi. Kila siku twazika. Walikuwa hapa ni binadamu kama sisi, walikuwa hapa wakitembea kama mimi na wewe, lakini leo wako wapi? Wameenda bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hakuna ambao kwamba atakuwa ni mwenye mmiliki wa hii dunia. Ndugu zangu Waislamu, sote tuko katika safari ya kuelekea kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Vipi utaishi katika huu ulimwengu kwa kujigamba? Vipi utaishi katika huu ulimwengu kwa kiburi? Vipi utaishi katika huu ulimwengu kwa kujiona wewe ndio wewe? Leo una pesa, una utajiri, lakini uambiwa hichi usile, hichi kula, hichi fanya, hichi usifanye. Sina pesa wewe, kula unachotaka, fanya unalotaka, lakini mbona kuonesha kwamba wewe ni dhaifu, kuonesha kwamba wewe si lolote si chochote, yuko mwenyewe. Kwa hiyo katika huu ulimwengu usiishi kwa kiburi, ndugu Muislamu. Ishi katika muamala mzuri wewe na wenzako, ishi kuamiliana watu na tabia mzuri, kwa sababu leo uko, kesho huko. Leo ondoka, uwe watu kwa wema, ndugu zangu Waislamu. Leo ondoka, iwe watu wa kulilia kwamba kulikuwa na mtu hapa, leo ameondoka, ameenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumemkosa kiungo, amekosekana mtu katika mujtama. Lakini leo usiwe wewe ukiondoka watu wafurahika kwamba heri aende mwana kwenda tena. Kwa hiyo husnul muamala, ndugu zangu Waislamu, ndio kila kitu, ndio kitu ambacho kwamba kitakwenda kupeleka karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kitu ambacho kwamba kitakwenda kukuingiza wewe peponi, ndugu zangu Waislamu.
Rabbi wasalamu alayhi.
Leo tuko hapa, kesho tuondoka. Tumeletwa hapa duniani kwa malengo maalum, tumeletwa duniani kwa masiku maalum, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuonja, liyabluwakum ayyukum ahsanu amal, ni nani katika nyinyi atakuwa na amali nzuri, ni nani katika nyinyi ataishi katika ulimwengu kwa uzuri, kesho aende apewe hesabu yake, awe ni mwenye kufurahika kwa kuwa aliishi katika huu ulimwengu na watu vizuri na ameondoka atajika vizuri. Ndugu zangu Waislamu, aliuliza bwana mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulu jannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muamini, muwe na imani. Wala tu'minu, wala hamtuamini hatta tahabu, mpaka mupendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, siwajulishi nyinyi kitu ambacho kwamba leo mtakwenda kukifanya mtajenga mapenzi, mtapendana? Tumetuambia afshu salama bainakum, peaneni salamu, salimianeni, peaneni amani, takianeni amani baina yenu. Hichi ndio kitu ambacho kwamba mkikifanya kitajenga mahaba, na wakati mkijenga mahaba ndio mtaamini, na wakati imani zenu zikikamilika ndio mtakwenda kuingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, leo waishi hutaki kusalimiana na mwenzako, ukimwona mwenzako atoka hivi wabadilisha njia, twenda wapi ndugu zangu Waislamu? Tufanya nini ndugu zangu Waislamu? Tujengeni mahaba, tushikamane katika kamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile akatuambia tahadu tahabu, peanini zawadi mtapendana, watasafahu, Na mupeaneni mikono, yadhhabil ghilla ankum, itaondoka chuki. Chuki kwenu nyinyi itapotea mkisalimiana kila wakati, mkipeana mikono kila wakati, zile chuki ndugu zangu zilizojaa mioyoni itapotea. Leo nyoyo zetu zimejaa chuki ndugu zangu Waislamu, nyoyo zetu zimejaa hasad, nyoyo zetu zimejaa bughda, hatutaki kuonana, hatutaki kusalimiana, hatutaki kila baya kutamaniana sisi ndugu zangu Waislamu. Kila baya wamtamania mwenzako ndugu Muislamu, wamtamania mwenzako mabaya. Vipi wewe utaishi katika huu ulimwengu daima? Una hakika kwamba wewe utabakia hapo ulimwenguni milele ndugu Muislamu? Vipi umtakie mwenzako mabaya kana kwamba wewe utaishi katika huu ulimwengu maisha bila kuondoka kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Aliuliza bwana mmoja sallallahu alaihi wasallam kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu lislamu khair, ni Uislamu gani ni bora ama Uislamu gani ulio bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tut'imu ta'am, ni kulisha chakula, wa takra'u salam, na kutoa salamu, kusoma salamu, ala man arafta wa man lam ya'rif, kwa unayemjua na usiyemjua, wewe watoa salamu. Huu ndio Uislamu bora, huu ndio Uislamu ambao kwamba watakikana, huu ndio muamala mzuri, hii ndio dini ndugu zangu Waislamu. Yusallimu rakib ala almashi, amsalimia aliyekuwa kwenye kipando juu aliyekuwa mwenye kutembea, yani atoe salamu yule aliyekuwa kwenye kipando amsalimie kwa yule, amsalimie yule ambaye kwamba anatembea. Walmashi ala alqa'id, na mwenye kutembea amsalimie aliyeketi. Walqalilu ala alkathir, na wachache wasalimie wengi. Wasaghiru ala alkabir, na mdogo amsalimie mkubwa. Huu ndio muamala mzuri ndugu zangu Waislamu. Lao yatapatikana haya, itapotea chuki ndugu zangu Waislamu, zitapotea hasad katika nyoyo zetu. Zile chuki ambazo kwamba zimejaa vifuani mwetu zitapotea ndugu Waislamu, na kila wakati tutakuwa tunatamaniana mazuri kwa Muislamu mwenzako, kwa ndugu yako, kwa jirani yako. Kwa hiyo huu ndio hii ndio dini ndugu zangu Waislamu. Hii ndio dini ambayo kwamba iliyokamilika baada kwa wewe ni mwenye kuswali na kufunga sana na kutoa zaka sana, uwe na husnul muamala na wenzako katika huu ulimwengu. Ndio wakati ukiondoka katika hili dunia uwe ni mwenye kutajika vizuri katika huu ulimwengu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.